Tunakuja kwenu, tunataka kufanya nini? Tunataka barabara hii ambayo inaenda mpaka kwenye Kimondo, inaenda mpaka Hasunga, tunataka tuitandike kipindi cha miaka 5 mkituchagua, ipigwe lami, muwe mnatereza mpaka hadi kule Vwawa. Hapo vipi? Tunataka barabara nyingine ile ya njia panda ya Iyula inakwenda mpaka Idiwili, inaenda mpaka Nyimbili, inaenda mpaka Ileje. Tunataka tuitandike lami yote, tuwe tunatereza tu pale. Lakini tunataka nyingine kutoka Hezia ishuke mpaka Nyimbili, ije mpaka iunge na hii nyingine iwe ni lami, muwe mnatembea kwenye lami. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Hayo yote tumeyafanya na tutayafanya, tutaahidi tutayafanya. Ni mambo ambayo tunategemea tutayatekeleza. Lakini zaidi ya hayo, kwenye kituo chenu cha afya kata ya Mlangali, niliwaambia tafuteni eneo tujenge kituo cha afya, mkaamua ikaenda pale Ndolezi. Tumepeleka milioni 200 kutoka serikalini kwa ajili ya kujenga pale. Kama hiyo haitoshi, kwenye afya mna zahanati, lakini zingine hazina watumishi wa kutosha, hazina dawa, hazina nini. Uongo kweli? Hizo zimebaki. Nimeamua pale, nimeimarisha hospitali ya wilaya ya pale Vwawa, lakini kubwa zaidi nilimuomba Magufuli bilioni 4 na milioni 600 tujenge hospitali kubwa ya mkoa. Akanipa hela, tunajenga pale Irembo kuja huku Hasunga hospitali ya ghorofa ambayo itakuwa na wataalamu wa kila namna. Kama mtu anaumwa macho, madaktari wa macho watakuwepo. Kama mtu anaumwa meno, wa meno watakuwepo. Kama unaumwa ulimi, wa ulimi watakuwepo. Unaumwa ngozi, wa ngozi watakuwepo. Unaumwa moyo, wa moyo watakuwepo. Unaumwa mgongo, wa mgongo watakuwepo. Unaumwa miguu, wa miguu watakuwepo. Madaktari wote watakuwepo hapo. Hapo vipi? Hapo vipi? Vijana wetu wote watapata ajira pale, madaktari wote watakuwepo, wa fani zote. Tutaajiri pia wahasibu, tutaajiri makarani, tutaajiri wahudumu wa afya, tutaajiri watu wote watakaa pale, mpaka walinzi wataajiriwa. Hata wewe mwenyewe utaajiriwa. Kama huna uwezo wa kuajiriwa, tutaweka soko pale, utakuwa unauza maparachichi, utauza ndizi, utapata hela. Wagonjwa watatoka sehemu mbalimbali, wasindikizaji watakuja, wanahitaji mahali pa kulala, mtafanya biashara.